Pilikapilika za uchaguzi mkuu hapa nchini Rwanda bado zinazidi kuendelea. Vituo ambavyo vimefunguliwa mwendo wa majira ya saa 1 za asubuhi kwa saa za hapa Rwanda, sawa na saa 2 kamili za asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki. Ukizunguka katika mitaa mbalimbali ya jiji hili la Kigali, utaona maduka mbalimbali yalikuwa yamefungwa majira ya asubuhi na mengine mara hii ndiyo yameanza kufunguliwa na kuendeleza shughuli mbalimbali mara baada ya wapiga kura kuwa wamekwisha kwenda kupiga kura katika maeneo yao ambayo walikuwa wamejiandikisha. Mara hii napata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya wale ambao tayari wamekwisha kupiga kura katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2024 hapa nchini Rwanda.
Mimi jina langu ni Andrew, nikawa naisha huku Rwanda bwana. Sasa nilikuwa nakuja kupiga nani kwa vote kutia kwa president wenyewe nataka mimi mwenyewe. Nilikuwa nakuja asubuhi, nilitokea huko sehemu Rwamagana, lakini hivi nikuja hapa Gikondo nakuja kupiga kuvote president wangu. Ndio ilikuwa nalamkia sana.
Zoezi umelionaje?
Zoezi ya
Kupiga kura tangu umeingia mpaka umemaliza limekwenda vizuri?
niliona iko amani sana, vitu yote iko kumstari. Nilikutana na watu wa kutukaribisha, wakakuja wakatukaribisha, tukaingia vizuri ndani kwenye room au kwenye chumba iko ndani. Kuko ndani watu wako wanatusaidia, wanatuambia wewe leta identity card au karangamunu. Tunaingia huko kwa karangamunu, wanakamata karangamunu, wanaangalia kama last year list huko kwa list, wanakuangalia, wanamaliza, wanakutia V A, kama umefika hapo. Sasa wakamaliza kutia V, wanashika hiyo makaratasi, wanakamata makaratasi au papier au paper, wanatia, wanakuambia we hawa ni watatu, utatoa mwenye unataka, utatatua mwenye utatia kwenye unataka, kama ni Kagame, kama ni Franka, kama ni wengine utatia kwenye unataka. Na sisi tulitia kwenye tunapenda kwa roho zetu. Ndio maana sasa tulikuwa tunakuja kwa kuangalia huko kwenye vitu viko namna gani na viko mzuri na watushika mzuri, tuliingia vizuri kwa mstari, tukamaliza hivi, tunatoka tunamaliza sawa.
Pengine hii ni mara yako ya ngapi kushiriki katika uchaguzi hapa Rwanda?
Hivi ni mara nne. Mara nne, mara kwanza tulivote huyo Bizimungu, tukatoka tukaongea Paul Kagame, tukaongeza Paul Kagame, hivi tuongeza Paul Kagame. Tutaendelesha kuvote kama Mungu akitupatia uzima. Hivyo ni mara nne. Hivyo ni mara nne kabisa. Hamna shida.
Tofauti kati ya mara iliyopita na mwaka huu, nini ambacho kimekuvutia zaidi?
Tofauti iko. Unaona zamani ilikuwa vitu ya kavuyo kavuyo. Si ilikuwa vitu vyenyewe haviko kumstari. Lakini hivi sawa sasa leo watu wako wanakutia kumstari. Wametia mabendera, unaona vitu iko kwa wamechenga kumstari kabisa. Hakuna kavuyo kuvuyo, hakuna kuonyesha watu kama wewe utakuja, wewe utaenda, viko kumstari, unakuja unafika unapana karangamunu, hakuna sawa, unavotea, hakuna shida. Hiyo mstari iko ndio iko tofauti na zamani. Zamani ilikuwa kavuyo kavuyo. Lakini hivi iko kumstari unafika, wanakushika, wanakutia pale, wanakupatia kapipi kama unataka kula kapipi. Kuwa sawa.
Asante sana.
Sawa, asante papa.
Sasa. Vituo vya kupiga kura vitakwenda kufungwa mwendo wa majira ya saa 9 za alasiri kwa saa za hapa Rwanda. Itakuwa ni saa 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Bado nipo na wewe bega kwa bega, hatua kwa hatua, nikikupitisha katika maeneo mbalimbali na baadhi ya vituo ambavyo nimepata nafasi ya kufika kukuonyesha kile ambacho kinafanyika katika uchaguzi huu wa mwaka wa 2024 hapa nchini Rwanda. Mimi naitwa Martin Nyoni, endelea kutufuatilia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Katika Facebook andika Radio Saut 96.1 FM. Ukitembelea katika ukurasa wetu wa mtandao wa kijamii wa X, Thread, Instagram pamoja na YouTube, huko andika SAUT Digital. Endelea kusalia nasi.
Huu ni uchaguzi mkuu wa hapa nchini Rwanda, nasi tunakupitisha hatua kwa hatua juu ya matukio muhimu yanayojiri na kuchomoza hapa nchini Rwanda.